Hali gani, nikukaribishe katika kipindi cha Viwanjani ambapo tunakuwa tunaangazia viwanja mbalimbali ulimwenguni katika michezo tofauti tofauti. Leo hii tukiwa tuna soka, lakini pia tukiwa tuna rally, mbio zile za Afrika Mashariki, lakini vile vile tutakuwa tuna michezo kadha wa kadha, lakini kikubwa leo hii ni kuhusiana na upangaji wa ratiba au makundi yale ya kombe la dunia. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Walter Harrison pamoja na James Samuel. Vipi jamani? Mambo yanakwenda?
Safi kabisa.
Kila mtu nadhani timu yake ameshajua iko kundi gani, maana Watanzania tumekuwa mabingwa wa kuchagua timu ya kushabikia.
Nadhani kwa Watanzania ukiachilia mbali zile timu ambazo watu wanakuwa wanazishabikia, wamekuwa ni mashabiki wa timu ambazo zinatoka Afrika. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao watazipa support timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wetu wa Afrika ambazo zinatuwakilisha sisi ambao tumeshindwa kufanya vizuri.
Pagumu hapo hapo Nigeria. James, vipi wewe timu yako ya Kiafrika Afrika? Maana ikishakuwa kombe la dunia si lazima uwe na timu kutoka Afrika, lakini kwa namna kundi ulivyoliona hapo, tukianza na kundi A, wenyeji Urusi wenyewe tayari walikuwa wameshatangulia kabla hata draw kupangwa kwa sababu wenyewe ni wenyeji. Lakini yuko na Saudi Arabia na Egypt na Uruguay. Ukiangalia inaonekana kama Egypt ana unafuu hivi wa kuvuka.
Ya, ukiangalia kwa jicho hilo jepesi, lakini mpira umekuwa ukibadilika, na ukiangalia mtu kama Russia tayari ulisema kwamba ana favor ile ya kuwa host wa tournament na siku zote mara nyingi kuna licha haiko kwamba iko wazi kwamba ana mwenyeji waga anapata hiyo favor, lakini kuna mazingira fulani unayaona, japo si sheria kwamba anahitajika kwenda kupita, lakini unaona kwenye group pale yupo Uruguay, wapo Saudi Arabia, lakini wenyewe unamuona kabisa mtu ambaye anaweza katoa challenge kwa 100% ama kwa kutazama, kwa sababu unapopata makundi kama haya moja kwa moja unaanza kuhisi ni nani anaweza akapita. Kwa hiyo unamuona Uruguay akiwa yeye ndio anapewa asilimia kubwa kutokana na ranking na hata namna ambavyo historia inamuonesha na performance, hata ukiangalia squad ambayo amekuwa akiibeba. Lakini ukimwangalia Saudi Arabia, anadhani anarudi baada ya 2002, kundi
2002.
Alofungwa goli nyingi sana na Ujerumani.
ambalo alipoteza na Cameroon, lakini alipoteza mbele ya German magoli mengi, 8 alifungwa
Alipata sare dhidi ya Cameroon kwa magoli mengi ya.
Alifungwa 8.
idadi ya mabao haya. Kwa hiyo unakumbuka sasa msimu huu amepata nafasi ya kurejea. Russia hawana squad nzuri sana ukiangalia, lakini ile favor ya kuwa nyumbani sana, kwa sababu ukiangalia kizazi cha watu ambao wapo kwenye kikosi cha Russia sasa hizi, unahisi kwamba labda hiyo favorite ya kusema tu ni wenyeji wako nyumbani na ile atmosphere ya viwanja itakuwa inawa favor, na wakikaa vibaya kinaweza kikarejea kile ambacho kiliwatokea kwenye kombe la mabara, kuishia kwenye makundi na wengine wakaenda kuchukua ama kutetea na kufanya vizuri kwenye ardhi ambayo ni yeye akiwa mwenyeji.
Uruguay, kwa namna ambavyo tumeona kwenye heka heka za kutoka kule Amerika Kusini kuja kombe la dunia, kwenye kundi hili inaonekana kama yeye ni favorite zaidi kulinganisha na wengine. Kwako wewe Walter?
Hiyo haina ubishi kabisa. Ukiangalia aina timu ambazo yuko nazo, unaona kabisa Uruguay anaenda juu. Hata ukienda kwenye rank za FIFA nadhani Uruguay ndio mtu ambaye yuko juu kuliko timu zote kwenye makundi. James alikuwa anazungumzia vizuri sana jinsi ambavyo unaweza ukalichanganua hili kundi. Ukiangalia Uruguay ni timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye ukanda wao, wachezaji wao nyota wanafanya vizuri kwenye ligi mbalimbali kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo yeye unaona kabisa yeye akiwa anaenda pale juu, mtu ambaye anamfuatia sasa unaweza ukampa Urusi kutokana na yeye kuwa mwenyeji, lakini kiuhalisia Urusi ana kikosi ambacho ni kikali sana. Tumeshuhudia disappointment ambayo waliweza kuifanya kwenye kombe la mabara wakiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani, wanashindwa kuvuka hatua ya makundi. Na hii yote kuna vitu vingi sana ambavyo vinaifanya Urusi iwe hivyo. Mbali siku za karibuni huwezi ukaona wachezaji wengi wa Kirusi wakiwa kwenye ligi mbalimbali ambazo ni kubwa barani Ulaya. Unakumbuka kina Roman Pavlyuchenko,
Arshavin, Andre walikuwa ni watu ambao kidogo,
Andrei Arshavin, walikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanacheza kwenye ligi tofauti na ligi yao ya Urusi, na ulikuwa unaona wakirejea kwenye timu ya taifa kuna kitu cha tofauti ambacho wanakiongeza. This time around hawana watu wa aina hiyo, wachezaji wengi, na nadhani kwenye kombe la mabara walikuwa na wachezaji wote ambao walikuwa wanacheza ligi ya nyumbani, ligi ya Urusi. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo wana ufinyu wa kikosi ambacho kinakosa watu ambao wana experience, lakini wao wanakuja kushiriki wakiwa kama wenyeji, hawakupita kwenye ile michuano ya kufuzu kuelekea huku. Kwa hiyo Moja kwa moja wanakosa experience ya kuweza kukua na ile game time na hali ya kuwa na ushindani mpaka kufika kwenye hii hatua. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, maandalizi yao kwa kile ambacho kilitokea kwenye kombe la mabara, nadhani ingekuwa wake up call nzuri sana kwao kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza sasa kutengeneza kikosi kuelekea sasa kwenye michuano yenyewe. Misri nampa nafasi ya tatu kwenye kundi, lakini anaweza akashindana pia na Urusi kwenye nafasi ya pili, na Saudi Arabia anaonekana kabisa yeye ndio underdog kwenye kundi hili. Kwa hiyo hawa watu watatu, Urusi unamwangalia Uruguay pamoja na Egypt, unaona kabisa kuna watu wawili pale watatoka. Je, nani na nani ambaye wanaenda sasa kwenye hatua inayofuata? Tusubiri kuona ni kwa jinsi gani sasa wao watakuwa wamejiandaa na wataenda kushindana.
Twende sasa kwenye kundi B, tuliangalia na lenyewe mara baada ya kumaliza kundi A. Kundi B kwa namna jinsi ambavyo lilivyo.
Kuna Spain hapo, kuna
Hapo kuna Hispania, kuna
Kuna Ureno,
Ureno, kuna Iran
Ureno.
Morocco na Iran.
na unawaona Morocco wakiwepo hapo.
Ili kundi sioni timu ya Afrika ikifanya vizuri, japo mpira unadunda na wakati mwingine matokeo huko. Lakini ukiangalia Ureno, Hispania, inaonekana kama Morocco na Irani hivi safari inawakuta mapema.
Unamwona Portugal yeye akiwa ana nafasi ile ya kuwa kwenye pot A, na pot A siku zote ndio wale ambao unawaona wako pale ni kutokana na ile performance kwa kipindi hiki na FIFA ranking ambazo zimetoka ijuzi zimewafavor kwa kiwango chake kwamba wako juu kwenye nafasi ile inakuja. Unamuona kabisa Ureno akiwa na nafasi, na kwa jicho lingine unaweza ukaona tena Spain akiwa na nafasi pia, kwa sababu huyu tunamzungumzia ni bingwa 2010, lakini pia performance ya kukatisha tamaa na isiyoridhisha ambayo ilifanywa Brazil inawafanya wapate haya mashindano kama sehemu ya kutaka kurejesha ile imani ambayo walikuwa nayo.
Kwa 2014
Hawa walikuwa kwenye qualification kundi moja na Italy, yani hali ngumu ya Italy ilianzia kwao. Wao wakipita moja kwa moja, Italy akiangukia kwenye playoff ambapo napo walikutana na kizingiti cha Sweden. Kwa hiyo unaiona Spain kama timu ambayo imebadilika hivi na ipo humu, inamaanisha kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye youth level huku. Unawazungumzia watu kama kina David De Gea, kina Francisco Alcaron hawa, unawazungumzia watu wengine ambao wakina Rodrigo Moreno wanawasha moto, unaona mziki wao huko, wakina Marco Asensio.
Rodrigo Moreno, Marco Asensio,
Lakini kuna nafasi sasa ya wengine kuwaachia vijiti wakiwa wanaondoka. Maestro Andres Iniesta, muangalie Sergio Ramos, unaangalia watu kama kina Gerard Pique, ni watu ambao wanaondoka, lakini wanaoachia vijiti ni wakina nani?
Andres
Na inawezekana haya yakawa ni mashindano yao ya mwisho. Kwa hiyo ni nafasi ya wao kutaka kupigana, kuonesha kwamba sisi tuna kitu cha kufanya kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kilikifanya huko nyuma. Lakini tunavyoondoka tunaondoka vipi? Kwenye kundi watu ambao wanaonekana kuwasumbua ni bingwa huyu wa Ulaya ambaye ni Ureno.
Ureno
Amekuwa si mtu rahisi sana kumtabiri. Yaani unaweza ukawa na kichwa ama unakuja na taswira yako ya kuamini kwamba Ureno ni mbovu, haiwezi kufanya kitu chochote, lakini wakaweza kukuprove wrong, kwa sababu tumeona kwenye kombe lile la Ulaya jinsi ambavyo walikuwa na squad ambayo haikuwa inatisha sana. Watu walikuwa wanamwangalia zaidi Ronaldo, lakini unakuja kuona kwamba alifanya kazi yake ipasavyo, lakini ilipotakiwa kuwaachia majukumu wengine wamsaidie, na waliweza kumsaidia. Kwangu mimi nategemea kuona mpira mzuri, lakini usiokuwa na maajabu ya kuweza kumtoa Ureno ama Spain kwenye ile nafasi kutoka kwa Herve Renard na kikosi chake cha Morocco, wakina Med Benatia wale, labda wanaweza wakafanya kitu, wakina Miad Boudebouz unaweza ukaangalia labda wanaweza wakafanya kitu, lakini nikiangalia squad ya watu kama Ureno yenye Cristiano Ronaldo ambaye anataka kuondoka, lakini unaona kuna watu kama kina Nelson Semedo wanafanya vizuri kwenye mechi hizo wanazocheza kwa sasa wakiwa na vilabu vyao, lakini pia unakuja kuangalia wakina Renato Sanches wakiwa wako on form, wakina Joao Moutinho wanataka kuondoka pia, wakina Goncalo Guedes, mchezaji ambaye ana nafasi kwenye kikosi cha PSG, anatolewa kwa mkopo na anakuja Valencia kuongeza ama kuleta utofauti.
Budabuz, Goncalo Guedes wanakuja,
Lakini pia wapo na mafaza wengine wakina Pepe wako pale, wakina Bruno wapo wana nafasi ya kutaka kufanya kitu, wakina William Carvalho.
Bruno.
Kwa hiyo unaona kwamba Iran pamoja na Morocco wanapita kwenye ule ule msingi ambao labda tulikuwa tunataka kuuangalia. Ni watu ambao inawezekana wakawa na vikosi vizuri, performance nzuri, lakini Giants wanaoenda kukutana nao sasa ndio shughuli hiyo, tusubiri tu hiyo
ndio visiki vye.
Juni hapo mwakani.
Ukienda kwenye kundi che, mtazamaji, kuna timu ya Ufaransa, kuna timu ya Australia, lakini kuna Peru pamoja na Denmark. Ukiangalia hapa hivi unaweza kusema Ufaransa na Denmark kama wana nafasi, lakini Australia hatujawaona muda mrefu, huwezi jua kwenye kiwango chao wakoje kwa sasa. Lakini pia Peru si wa kubeza, maana wamepenya kwenye Kundi ambalo si jepesi sana kwa namna ambavyo unavoliona kundi che, Walter.
Australia wazee wa drone.
Moja kwa moja lazima Ufaransa umpe nafasi yake yeye kama favorite wa kwenye kundi kutokana na aina ya timu ambazo yuko nazo na kizazi ambacho kiko kwenye kikosi cha mwalimu Didier Deschamps kwa sasa hivi. Wana kikosi ambacho kina vijana wengi ambao wanataka kuprove kitu kwenye bara la Ulaya na duniani. Unawazungumzia kina Antoine Griezmann, Olivier Giroud, Paul Pogba, wana vijana wengi sana ambao wanafanya vizuri na ni moja ya timu ambazo kuelekea kwenye kombe la dunia watakuwa na kazi sana ya kuweza kufanya selection ya aina gani ya watu ambao wanatakiwa kwenda nao na aina gani ya watu ambao watawaacha kutokana na wingi wa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo Ufaransa na Didier Deschamps unamuona kabisa yeye akiwa favorite wa kwenye kundi. Australia ni mtu ambaye amekuwa anakuja kwa surprise, sio mtu ambaye amekuwa akitabirika kwa siku za karibuni. Hata kuingia hapa kwa kuja kwenye kombe la dunia amepita kwenye playoff na akacheza na Honduras. Watu walikuwa wanampa nafasi kubwa sana Honduras ya kuweza kufanya vizuri na kumtoa Australia, lakini amekuja amesurprise watu akiwa anaongozwa na mkongwe Tim Cahill, nahodha wao Mile Jedinak akiwa anafanya kazi kubwa sana, wanaweza kufika hapa.
Lakini drones zikafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho wanakifanya Australia, usije ukashangaa surprise ambazo wamezifanya hata kwenye kufuzu zikaja zikatokea kwenye kundi. Peru ni moja ya timu ambazo nao wamefuzu, waliweza kufuzu baada ya kucheza na playoff na New Zealand, wakamtoa New Zealand akaja kufika kwenye hii hatua. Sio mtu ambaye ana kikosi kikubwa sana au ana experience sana ya kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo anaipata kwa sasa hivi na aina ya kundi alilopo, huwezi ukampa nafasi ya kuweza kufika mbali. Denmark kutokana na kikosi alichonacho unaweza ukampa sana nafasi ya pili kwenye kundi kutokana na kile ambacho amekifanya. Naye amepita hadi kwenye nafasi za playoff, lakini kuna vijana wengi ambao wako kwenye kikosi unaona wanaweza kufanya vitu.
Sion Pistol, Dan West,
Ya Sione Pisto, ya Daniel Wass, unamzungumzia mchezaji ambaye anacheza Tottenham Hotspur, Eriksen, Christian Eriksen ni vijana ambao wako kwenye timu na kuna kitu ambacho wanataka kukiprove.
Eriksen,
Na Nicolas Bendtner naye amerejea kwenye kikosi na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alifunga magoli kwenye mechi ya kufuzu ya mwisho. Kwa hiyo unamwona Ufaransa akiwa juu, Denmark unampa nafasi ya pili, Australia nafasi ya tatu, labda Peru anaonekana ni mtu ambaye kwa kuwa hana experience unaweza ukamweka kwenye nafasi ya mwisho yeye kama underdog ya kwenye kundi.
Naam, ni Walter Harrison akichambua chambua kundi che. Lakini kwenye kundi D, mtazamaji, kuna timu ya Argentina, kuna Iceland, kuna Croatia na Nigeria. Nigeria na timu ya
Argentina.
Argentina wamekuwa kama sijui ni bahati mbaya ama bahati nzuri, mara nyingi sana wanapenda kukutana wao wawili.
Historia.
Ni mara nyingi huwa wanakutana, ni miaka tu ya karibuni huku, lakini miaka ya nyuma ilikuwa Argentina wanapata shughuli kweli kweli. Kumbuka
Inategemeana na aina ya vikosi ambavyo walikuwa wana favor. Unaangalia Nigeria kwa kipindi hicho ni kidogo, yani kuna hali fulani ya kuyumba sana kwa hapa katikati. Vimetokea vizazi, labda hiki ndio kimekuja kurejesha hata yale matumaini kwamba unaweza ukaiangalia ukasema hii Super Eagles sio hii ya kina Rashid Yekini, sio hii ya kina Amokachi hata enzi hizo, wakina Taribo West, akina JJ Okocha kipindi hiki hapo unaweza ukaona kwamba hawa kidogo akina Nwankwo Kanu, licha ya kwamba huko kizazi cha nyuma huko pia kulikuwa na watu ambao wanatisha, lakini sasa hizi tunazungumzia Nigeria ya watu ambao wanatikisa ni Victor Moses.
Ya Taribo West, JJ Okocha, Nwankwo Kanu,
Unaangalia watu ambao wanatisha wakina Iheanacho, wakina Ighalo, unaangalia wakina Iwobi, unamwangalia Captain Mikel Obi, ndio hao ambao wanakuja, lakini wanaenda kukutana na Argentina ya namna gani?
Kelechi Iheanacho, Iwobi,
Ni Argentina ambayo labda sasa hivi coach ndio anaweza akawa ana ile power ya kuangalia kwamba ni nani nimpe, lakini bado ni headache kwenye kikosi cha Argentina. Kuna Messi favor ile wanasema kwamba kuna virus fulani hivi Messi awaga anapandikiza. Kuna watu ambao wanaitwa kutokana na favor yake, hizo kashfa zipo na hata kupangwa kwenye kikosi. Unaweza kukumbuka mkasa wa mtu kama Icardi kwamba yeye ana urafiki na mtu ambaye aligombana naye, kwa hiyo huyu akifika mimi sitakuwa na amani.
Mauro Icardi,
Kwa hiyo kama hivyo vitu unaweza ukaviweka pambani, lakini shida iko sehemu ya Croatia. Ni timu ambayo class kwangu mimi ukiniambia nani wa kwanza hapa, mimi kwangu ni Croatia. Anapita licha kwamba kwenye playoff alistruggle kwamba hajapita moja kwa moja, alipitia playoff. Na playoff yake unaona kile alichomfanya Ugiriki, kampa 4 na game ikawa imeisha hivyo hivyo.
Ugiriki.
Ana kikosi ambacho cha watu kadhaa ambao wanataka kuacha madaraka kwa watu wengine. Kwa hiyo wana vizazi ambavyo Hiki kinaacha lakini ni kizazi bora, na hiki kinakuja lakini ni kizazi bora. Nazungumzia watu kama wakina Mateo Kovacic, lakini hawa vijiti wanaachiwa na watu gani? Wanaachiwa na watu vijiti hivi wakina Luka Modric, wakina Mario Mandzukic, tunawazungumzia wakina Kramaric. Huyu naye ni kijana ambaye anakuja kwenye kikosi. Kwa hapo unakuja kupata picha ama mchanganyiko wa watu ambao tayari wana experience kubwa na vijana ambao kidogo wanaonekana kuwa na njaa, wakina Ivan Rakitic ndio tunawazungumzia kwenye kikosi kama hiki. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mzuri. Iceland always wanatoa matokeo ya kushangaza tokea Euro, hata kufuzu kwao wakiwa kama namba moja kwenye group lao kwenda kombe la dunia. Ni watu ambao teamwork ndio imekuwa ikiwa favor na support ile ya mashabiki, kwamba kila stage ambao wanaifuata. Kuna msemo mmoja siku hizi watu wanasema mtaani, kila hatua dua, na hawa ndio watu wa hivyo. Yani kwao imekuwa ni hivyo, yani kila sehemu au mafanikio wanayo achieve yamekuwa ni ya watu wote kwa pamoja. Kwa hiyo inamaanisha kile ambacho wamekuwa kikipigania kimekuwa kikizaa matunda. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakaenda kuongeza ugumu katika group, kwa sababu tunazungumzia Nigeria ambayo ishawafanya makubwa huko na inafahamika, ina record kwenye kombe la dunia. Unazungumzia watu kama akina Croatia washakuwa na record 98, akina Davor Suker unakumbuka, hata miaka kadhaa baadaye akina Dadi Prisu walifanya vizuri pia, lakini unakuja kukumbuka kwamba kuna watu ambao hawajawahi kufanya kitu chochote, lakini kwenye kombe la Ulaya lililopita wamefanya vizuri, lakini kwenye playoff pia ama qualification wao wamekuwa vinara mbele ya watu wengine kwenye group.
Davor Suker. Na walikuwa na Croatia kwenye kundi moja pamoja na Uholanzi.
Mtu yes, Croatia na Uholanzi, lakini unamuona akimwacha Croatia pamoja na Uholanzi na yeye anakuwa mbele.
Iceland anakuwa.
Kwa hiyo haya majina ya Argentina, Nigeria na Croatia yanaonekana kutoonekana kumtisha sana kutokana na rekodi yake.
Moja kati ya makundi magumu, D na lenyewe linawezekana likawepo katika haya makundi yote.
Inawezekana kutokana na jinsi ambavyo timu zitaenda sasa na jinsi ambavyo zimekuwa kwenye qualification. Kwa jinsi ambavyo Iceland waliweza kuwa kinara kwenye kundi, anamwacha Croatia ambaye anakuja kukutana naye pia kwenye kundi, anamwacha Uholanzi. Unaona jinsi gani ambavyo hali ilikuwa kwenye hilo kundi, na wanapokuja kukutana tena unajaribu kutabiri nini ambacho kitatokea. Je, wataweza kuendeleza kile ambacho walikifanya kwenye makundi? Kwa hiyo inabaki swala la muda sasa kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaja tukashuhudia hii battle. Lakini kwa upande wangu mimi Argentina kwa kile ambacho wamekipata au somo ambalo wamelipata katika kufuzu, kwa jinsi ambavyo wamestruggle mpaka kuja kufika hapa, naamini kuna somo kubwa sana Jorge Sampaoli atakuwa amejifunza na kikosi kizima cha Argentina kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakaunganisha nguvu sasa na kuwa kitu kimoja na kuifanya Argentina iweze kufanya vizuri kwenye kombe la dunia.
Na mtazamaji, hilo ni kundi D. Tunachambua kundi moja baada ya jingine, lakini kwenye kundi E kuna timu ya Brazil, Switzerland, Costa Rica na Serbia. Kwa haraka haraka hapa kama Brazil kishapita.
Ni kundi rahisi, yani unamuona kabisa
Ni kundi ambalo kwa namna ambavyo Brazil anaweza akawa hivyo, unaweza kuwa unamtafuta mtu wa pili. Yaani mi kwangu naweza nikamzungumzia Serbia, Costa Rica na Switzerland kama watu ambao watakuwa na vita ambayo ye Brazil hatakuwa anajihusisha naye.
anahusika.
Ni sehemu ambayo Tite, Neymar pamoja na kina Dani Alves watakuwa wanawaza zaidi ni nani ambayo wanaweza kwenda kukutana naye, na ni moja kwa moja watakuwa wanamtafuta mtu kutoka grupu F kwamba ni nani kati ya Korea Republic, Sweden, Mexico na Germany atakuwa wa pili kwenye hili group. Lakini ukiangalia pale mimi simuoni mtu ambaye anaweza akanamtisha, licha kwamba football siku zote imekuwa na maajabu, lakini tunazungumzia Brazil ambayo ilichange baada ya kushukiwa na dhahama kwenye kombe la dunia ambalo lilifanyika kwenye ardhi yao ya nyumbani, na unakumbuka historia mbaya kabisa kufungwa semifinal idadi ya mabao 7 na bingwa mtetezi wa haya mashindano Germany.
7.
Kwa hiyo ni wakati ambao wao waliweza kujiuliza, na ushahidi wa hicho kitu ulionekana baada ya kuwa timu ya pili ama ya tatu kufika. Yani Russia wao si wenyeji, wapo moja kwa moja.
Wanaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo Brazil katika wale wanaogombania hawa 31, yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na best performance na walijihakikishia mapema, licha ya kwamba alikuwa anatoka kwenye ule ukanda ambao ni mgumu, kwa sababu wale hawana makundi kama Europe.
Yeye alikuwa ukanda ambao
Wao wote wako sehemu moja wanatafuta watu.
moja.
Sasa hapo kuna Uruguay, kuna Argentina, kuna watu kama Colombia, kuna watu kama Chile ambaye hajafanikiwa kufuzu na ana squad bora, au Peru walikuwa wanaongezeka ongezeka huko, lakini kuna watu kama Bolivia ambao yeye hapati matokeo kwako, lakini utaenda kule.
Chile, Peru, Paraguay kwake.
Yani ni sawa na mtu wa Mbozi akifika Mbeya ukimuibia, akirudi kwa kauli yake ni moja tu, anakuambia utakujaga uje, wewe si unajifanya msela huko, utakujaga uje kule nyumbani. Kwa hiyo ukija ni sawa na hao Bolivia. Kwa hiyo hapo Brazil aliweza kutoka na performance nzuri sana, na amekuja hapa na naamini ile rhythm na ubora ambao walikuwa nao watakuja kupaste Kwenye Russia na wanaweza wakafanya vizuri. Na muangalia Switzerland akiwa moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa mbele ya Costa Rica na Serbia, licha ya kwamba Costa Rica na waangalia ama naweza nikakumbuka kumbukumbu nzuri zaidi ni 2006 wakiwa na Wanchope Paulo. Lakini kwa hiki kikosi akionyesha watu wa kutisha sana, hawana majina makubwa sana, licha ya kwamba wameweza kufanikiwa kuja kwenye nani.
Keylor Navas ndio
Kwa hiyo ni kundi ambalo kwangu Brazil nampa 100% ya kuweza kuchukua pointi zote 9.
finali.
Okay, hilo ni kundi E. Kwenye kundi F wako mabingwa watetezi wa kombe la dunia Ujerumani ambao waliwapiga wenyeji goli nyingi sana 2014, goli 7 na kuacha historia kubwa sana ya dunia. Na kwenye kundi hilo wako pamoja na Mexico, Sweden pamoja na Korea Kusini. Hapa sioni timu ambayo ni mchekea mchekea kwenye kundi F.
Hakuna timu ambayo ni mchekea, lakini Ujerumani lazima umpe heshima yake yeye kama bingwa mtetezi ya nafasi ya kufuzu. Unamuona kabisa kwa aina ya timu ambazo yuko nazo, yeye anakuwa favorite kwenye kundi. Ni timu ambayo imekuwa ni timu ambayo ina kikosi kipana sana, na naamini kabisa mwalimu Joachim Löw ana kazi kubwa sana ya kufanya wakati sasa anaanza kuchagua wachezaji ambao wataelekea kule Urusi mwakani, kutokana na wingi wa wachezaji ambao wana ubora. Tuliona jinsi ambavyo waliweza kufanya kwenye kombe la mabara, dalili nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la dunia ilianza kuonekana pale, japokuwa walikuwa hawana kikosi ambacho kilikuwa ni kile kikosi chao full ambacho tulikiona kiwa kinabeba kombe la dunia. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo wako, ukimwangalia kwenye kundi akiwa na Mexico, unamwangalia yuko na Sweden, yuko na Korea Kusini, unaona kabisa yeye ni mtu ambaye anakuwa favorite pale juu. Mtu ambaye anafuatia sasa, kutakuwa kuna vita kali sana kati ya Sweden, Mexico pamoja na Korea Kusini, kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata mtu wa pili ambaye anaenda kuungana na
Na Korea Kusini.
Lakini mimi Walter
Ujerumani. Na ukiangalia hapa mimi naweza nikafananisha kundi hili na kundi E. James alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo Brazil anaondoka kwenye ushindani, anawaachia kazi Switzerland, Costa Rica pamoja na Serbia. The same kwa kundi F. Unamuona kabisa Ujerumani anaenda, Mexico, Sweden na Korea Kusini wanapigana sasa kuhakikisha kwamba wao wanapata nafasi ambayo itawaunganisha wao pamoja na Ujerumani kwenda. Korea Kusini kwa siku za karibuni bado hawajawa na kikosi kizuri ambacho kinaweza kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Unakumbuka baada ya kuwa na Guus Hiddink wakafika hadi nusu finali ya kombe la dunia ambayo lilikuwa 2002 ambayo ilifanyika kwao pamoja na Japan.
2002
Baada ya pale unaona kabisa Korea wamerudi hatua nyingi sana nyuma.
wakarudi hatua nyingi sana nyuma.
Kulikuwa hakuna mwendelezo wa watu ambao wangekuja kuchukua nafasi za wale watu ambao waliweza kufanya vizuri pale. Kwa Sweden tumezoea kuwaona wakiwa na surprise nyingi. Wameweza kumuondoa mtu giant mkubwa wa bara la Ulaya kama Italy kwenye hatua ya playoff. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekifanya wanakuonyesha kabisa kwamba wanaweza kufanya chochote pindi ambapo wanakuja kwenye finali zenyewe. Mexico nao sio watu ambao unaweza ukawapa imani kwa asilimia zote 100 kutokana na wao kutokuwa na matokeo mazuri ya mwendelezo. Kwa hiyo moja kwa moja ligi itakuwa kati ya Mexico, Sweden na Korea watakao kuwa wanatafuta timu moja sasa ambayo itaungana na Ujerumani kwenda kwenye hatua inayofuata.
Naam, Walter, twende sasa kwenye kundi G, maana makundi takribani 8 haya ambayo yatatoa timu 16 ambazo zitakwenda kucheza mtoano, alafu zinazobaki zinakwenda robo finali. Kwenye kundi G, Ubelgiji, Panama na Tunisia pamoja na England, moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi sana kwenye kundi hili ni Uingereza, lakini tishio kubwa inaonekana ni Ubelgiji kutokana na kizazi chao cha sasa kinaonekana kama ndio kizazi, wanasema kizazi cha dhahabu, au wana wachezaji wazuri kuliko kipindi kingine chochote. Kwa hiyo wanategemea wafanye mambo, lakini kwenye kundi hili wanakutana na Uingereza. James.
Ni kundi gumu kwangu nalitazama, lakini ukiwapa heshima yao Belgium lazima wape nafasi, lakini England pia hizi si hatua ambazo wamekuwa wakiumiza nazo kichwa. Unaangalia Tunisia pamoja na Panama wakiwa ni watu ambao labda Belgium na England kabla ya mchezo wao itapotoka ratiba, kama atakuwa mmoja anaanza na hao wawili atakuwa anahakikisha kwamba nipate pointi zote 6 ili niangalie, au ni watu ambao watakuwa wanasugua vichwa kuangalia ni namna gani wanaweza wakawa wanatafuta namna ya kumkimbia mtu wa kwanza kutokea kwenye kundi H ambalo na kundi lenyewe linaonekana kama vile, lakini kwangu nampa nafasi zaidi Belgium. Lazima uheshimu ile karama ambayo Allah ameweza kuwajalia, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa Na watu wengi, licha ya kwamba kuna wengine ambao wanasemekana si mataifa yao wamekuja pale, lakini ndio wachezaji wa Belgium hao, the Red Devils au Red Devils wana hiyo faida ya kuwa na nyota wengi ambao wanang'ara na kushine saizi kwenye ligi kubwa kubwa Ulaya, wapo kwenye kikosi chao, kwa sababu hapa unazungumza watu kama wakina Romelu Lukaku, unazungumza watu kama akina Radja Nainggolan, unazungumza kama watu kama akina Eden Hazard, unazungumzia watu kama akina Thibaut Courtois, unazungumzia akina Alderweireld, akina Vertonghen.
Kama Ufaransa ilivyokuwa
Unaona juzi nilikuwa namwangalia Vermaelen kwenye mchezo ambao Barcelona
kina Kevin
Barcelona anacheza
alikuwa anacheza na Valencia. Nikawa najiuliza kwamba anavyozeeka na ubora unakuwa, kwa sababu nilihisi kwamba anaweza kasumbuliwa sana, lakini akaonyesha ule ubora wa kuweza kumfanya hata coach aanze Martinez aanze kuhisi pamoja na Thierry Henry waanze kuhisi kwamba tunaweza tukamchukua Russia na akatupa kitu.
Ernesto Valverde kumconsider.
Lakini ukiangalia England bado wana yale makali ya kuweza kusimama mbele ya Panama na yale makali ya kuweza kusimama mbele ya Tunisia na wakatembea kifua mbele wasitishike. Ni timu pekee ambayo inaweza ikamtisha ikawa ni Belgium kwenye group, kwa sababu kwa squad na experience ambayo wanayo wachezaji wake, huwezi kudhani kwamba wanaweza wakawa second team mbele ya timu kama Panama, licha ya kwamba Panama anatoka chini huku ambapo wanaonekana kuwa na ushindani. Panama ametoka CONCACAF, akuwepo kule.
Yeah.
Hapa US ndio amezuiwa na
Amemzuia
amemzuia huyu Marekani
watu kama Panama. Kwa hiyo lazima huo unakuja, lakini na US hii sio ile ya kina Jose Altidore, ya kina Landon Donovan.
yeah.
Donovan.
Kidogo imeonekana kuyumba, haina wachezaji ambao wana ubora sana.
Clint Dempsey,
Kwa hiyo unategemea kabisa England na Belgium kwangu hapa naweza nikawapa nafasi kubwa, licha ya kwamba Tunisia ina watu kama kina Yusuf Msakini.
Msaki.
Si timu ambayo ina watu wengi wa kutisha kuweza kuwatishia.
Naam, tumalizie kundi la mwisho ambalo ni kundi H ambalo na Poland, Senegal, Japani na Colombia. Walter, unaiona Senegal akipenya hapa angalau hata kwa nafasi ya pili kwenye kundi H na la mwisho
Ukiangalia ni moja ya kundi ambalo halitabiriki kutokana na aina ya timu ambazo ziko, japokuwa kwenye ranks za FIFA unaona kabisa mtu kama Poland yeye ndio alikuwa top seed kwenye kundi hili. Senegal ana shughuli kubwa sana ya kufanya mbele ya Poland sasa, ambayo kwa siku za karibuni ni moja ya timu ambazo zilifuzu tena kwa kufunga magoli mengi sana. Robert Lewandowski akiwa ni mchezaji ambaye alifunga magoli mengi sana kwenye hatua zile za kufuzu. Kwa hiyo shughuli itakuwa kubwa sana.
Oza hapa wamegawana. Robert Lewandowski kwenye qualification hizi amefunga magoli mengi, lakini kama unakumbuka kwenye Euro wakati wana qualify, Arkadiusz Milik alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefunga na hakuwepo kwenye qualification kwa sababu alikuwa ameumia kule Napoli.
Arkadiusz Milik ambao amefunga magoli mengi,
Kwa hiyo unategemea hii partnership, na ameanza kupona.
ameumia akiwa na Napoli. Yeah.
Partnership hii inaenda Russia.
Kabisa.
Lewa pamoja na Arkadiusz Milik
Lakini unakumbuka kabisa kwenye michuano ya Ulaya walikuwa nadhani kulikuwa hakuna uelewano mzuri kati ya hao watu wawili.
walikuwa hawana uelewano.
Kutokana na jinsi ambavyo Arkadiusz Milik alikuwa anachipukia kwenye kikosi kipindi kile, alikuwa hapati nafasi sana kwenye kikosi na kulikuwa hakuna chemistry ambayo tayari imeshatengenezwa. Lakini baada ya kutoka ameenda Napoli, unaona jinsi ambavyo game type yake ime umeona ameanza kudrop, lakini kwa siku ambavyo zinazidi kwenda naamini kabisa atazidi kupona na atarejea na hakika atakuwa kwenye safari ya kwenda kule Urusi.
Alikuwa msaada, lakini baadaye baada ya injury ni kama ameshuka nyuma.
Hawa watu wawili ni watu ambao wanaweza wakakudestroy wewe kama hautakuwa makini. Kwa hiyo nampa nafasi Poland, naiona Poland ikiwa ina challenge hawa watu wengine, lakini pia Colombia tunajua jinsi ambavyo na wao kwa siku za karibuni wamekuwa ni watu ambao wanafanya vizuri.
Amaze.
James Rodriguez, Radamel Falcao Garcia, Juan Cuadrado, Sanchez wa Tottenham Hotspur, wana watu wengi ambao wanafanya vizuri kwenye ligi mbalimbali ambazo ni bora barani Ulaya. Kwa hiyo na wao lazima uwape heshima yao. Senegal wanakuja kuingia kama mtu wa tatu kwenye hili kundi kutokana na nao tunasema kwa sasa hivi wana kizazi kile cha dhahabu baada ya kile cha 2002 cha kina Alhaji Ousseynou Diouf, kina
2002.
Coach.
Henri Camara ya kochi. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaweza wakabeat Poland, unaweza ukambeat Colombia, na wewe huyu mmoja wa watu ambao wanaweza kwenda kwenye hatua inayofuata. Japan nao sio watu ambao unaweza ukawachukulia kidogo kidogo kutokana na surprise ambazo wameweza kuzifanya. Unaweza ukaona anatoka kwenye ukanda ambao hauna ushindani sana hadi kufika hapa, lakini wamekuwa ni mmoja ya watu ambao wana timu ambayo inatoa matokeo ya kushangaza pindi ambapo zinakuja kwenye hizi tournament. Kwa hiyo kwa kundi hili mimi naona yoyote ambayo yuko kwenye kundi ana nafasi ya kwenda kwenye nafasi kwenye raundi inayofuata kama ukiweza kuchanga karata zako vizuri.
Naam, ni makundi hayo ya kombe la dunia tukiyajadili yote manane, na umeona uchambuzi mzima na kuangalia ni timu zipi mbili zinatabiriwa kusogea kwenye hatua ile ya 10 na sita bora na baadaye robo finali mpaka finali, hatimaye kurudi na kombe nyumbani, ambapo watu wengi bado hii si rahisi sana, huwezi kutabiri.
Au kubaki pale pale, sio kurudi nyumbani.
Bana, kutokana na hili jambo la kombe la dunia, CAF wametoa pesa kwa timu shiriki kutoka Afrika zote tano.
Russia ni kwake. Yep.
Wamezipatia kila mmoja dola 500,000, sawa na bilioni 1 hivi na pointi za Kitanzania. Hili tunalizungumziaje, motisha hii au motivation wanasema Waingereza?
Ni kitu ambacho labda utamaduni au watu walikuwa wasikii sana, kwa sababu tumekuwa unaweza kukumbuka tu kombe la dunia lililopita, watu wakati wanaenda kule zile vurugu mechi zilivyokuwa, yani ulisikia Ghana, ulisikia Nigeria, namna ambavyo ulisikia Cameroon, yani huko kote ni nchi ambazo zimekuwa na marumbano pale ambapo inafikia hapa kwamba serikali haisupport zile vyama vya soka vinaonekana kustruggle, lakini Ghana wao walikuja na kesi nyingine.
Yeah, Nigeria. Yeah.
Aliweza kusema Kevin Prince Boateng kwamba sisi tunashangaa tunaenda kwenye kombe la dunia tukiwa kwenye sehemu ambayo si comfortable sana. Walikuwa wamekaa kwenye ndege sehemu ya hali ya kawaida, lakini wale viongozi wakati wanaenda kule wao walikuwa wamekaa business na wanaenjoy wakiwa na familia zao.
Economy. Business class.
Yani hao ni viongozi wa shirikisho, lakini kwa kutoa hivi CAF imeamua kusupport. Lakini hapa hapa unapata picha kwamba kusapotiwa na CAF na vyama vya mashirikisho mnapewa mzigo ama nguvu nyingine ya kuanza kujiuliza tena kwamba ni kitu gani. Lakini kizuri timu ambazo zimequalify kwa safari hii, mimi kwangu nilikuwa naangalia, yani ni labda tutasikia Senegal, labda hayo utayasikia tena Nigeria, lakini hizi timu Tunisia, Morocco na Misri si watu ambao wamekuwa wakilia sana masuala ya financial.
Na Nigeria. Morocco, Misri.
Labda inawezekana kutokana na nature ya nchi zao kuwa vizuri kwenye masuala ya kiuchumi, na unaweza ukaona kwamba inatoa fursa na support kwa upande wao, kwa sababu ukizungumza watu kama Morocco kufuzu tu kule kombe la dunia, umeona kuanzia kwa kocha Hervé Renard, angalia kikosi walivyopewa.
Na wachezaji.
Nenda kwa Tunisia baada ya kufuzu tu, angalia walipewa nini. Nenda na Misri, angalia baada ya kufuzu nini kilitokea kwao.
Misri.
Lakini hapa rudi kwa upande wa Senegal, ni watu ambao walikuwa na kiu ya kutaka kufika huku kwa muda mrefu. Inawezekana shirikisho lilitoa support kubwa sana hapa. Unaweza kukumbuka AFCON ambayo ilipita na Kameruni akiwa bingwa. Wao ni moja kati ya watu ambao waliweza kufanya vizuri na hukuweza kusikia matatizo kutokea pembeni. Lakini Nigeria wao wakifuzu na kuacha ile kuondosha ile historia mbaya ya kufanya hivi. Kwao mimi haya maswali waga hayajawahi kuondoka. Unaweza kukumbuka kikosi chao cha mabingwa wa wanawake baada ya kuwafunga Kameruni ule msimu uliopita, wamerudi nyumbani siku ya pili tu waliandamana, mbeba mabango wanaenda shirikisho kwamba licha ya kwamba mmetupa heshima, lakini kumbe wale wameenda kupigana kule wamefight kwa spirit tu ya kwamba tunapigania taifa, lakini zile support hazipo. Sasa hapa
Nakumbuka James, kuna kisa kimoja Nigeria walikuwa kwa Marekani wameweka kambi.
yeah,
Alafu hawana pesa ya kwenda kwenye mashindano, ila waziri na viongozi wa chama cha soka wenyewe tayari wameshafika kwenye tournament.
ni sawa tu
Ndio
Alafu wanasubiria timu ije bila kuwapa chochote nauli.
ni sawa na hiyo ya Ghana kwamba unaona kwamba wachezaji wanaenda huku wakiwa wanalalamika, na ile ilipelekea Muntari akazuiwa, lakini unaangalia pia Kevin Prince Boateng ndo akawa kama ameretire kuanzia pale. Yaani ugomvi kwenye camp ilikuwa ni kawaida, na hivyo vitu ndio vinawafanya wasiwe stable kuconcentrate na kuangalia. Kwa hiyo hapa ni Ahmad Ahmad amekuja kuleta utofauti, tunaona kwamba shirikisho la bara husika linaanza kuonesha mfano, afu nyinyi mfuate, kwa sababu si hela ndogo hiyo.
kitu, yes.
Kwa maandalizi na pre-season inawezekana inaweza ikawa imewasogeza kwa kiasi fulani. Kwa Morocco, Tunisia pamoja na Egypt si nani sana, lakini kwa Nigeria inawezekana umetia huu ubani afu ndio ukawa unachochea tena migogoro na shida.
Kwa hii dola 500,000 karibu bilioni 1. Unadhani kwa nchi zingine kama ukanda wetu wa CECAFA, tunajua kuna michuano ya CECAFA, wakisikia hivi kidogo udenda mate hayawatoki kwamba watamani na wao siku moja?
Nadhani ni somo kubwa ambalo nchi ambazo haziko kule zinapata kuona ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukabenefit pindi ambapo unapiga hatua kuelekea mbele kwenye michuano mbalimbali. Na nadhani hii transformation ambayo Ahmad Ahmad anakuja nayo haitaishia hapa. Nadhani hata baadaye kwenye michuano ya vilabu, kwenye michuano ya timu za taifa mbalimbali ambayo CAF wanahusika moja kwa moja, wataanza kutoa support ili kuhakikisha kwamba sasa ile hali ya kulirudisha soka la Afrika kwenye hadhi inaweza ikafanikiwa. Kwa hiyo Liwe somo sasa kwa sisi ambao hatujaweza kufika huku kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukawa na viongozi ambao wanaweza kuvalu kitu ambacho kinafanyika kwenye hizi timu za taifa ili kuwapa motisha na kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaenda kufanya vizuri. Kwa hichi ambacho kinatokea, kwa hichi ambacho CAF wameweza kukifanya kwa kiasi kikubwa, mimi na uhakika kabisa zaidi ya 50% ni msaada mkubwa kwa timu nyingi. Lakini James alikuwa anazungumza ni kwa upande wa Nigeria na Senegal ambao ndio mara kwa mara wameonekana kuwa na haya matatizo, ukiondoa Misri, Tunisia pamoja na Morocco ambao wao kwenye haya matatizo ya kifedha hayapo, lakini kama wakizipata nao naamini kabisa kuna kitu kingine kitaongezeka na watahisi wana deni ambalo wanatakiwa kulipa. Hata ukifika Urusi unajua kabisa bwana, kuna watu wengi sana wako nyuma yangu wananipigania na mimi natakiwa nifanye kazi yangu ili kuweza kuhakikisha kwamba ile fadhila unaweza kuirudisha.
Naam, ni Walter Harrison tukiwa tunachambua chambua kuhusiana na CAF kutoa dola 500,000 kwa zile timu tano kutoka barani Afrika ambazo zinashiriki kwenye kombe la dunia. Na tumeona katika utaratibu ambao umekuwa ni mzuri sana. Tumeanza FIFA, tumekuja CAF. Ukishuka kabla ya TFF kuna CECAFA hapa katikati. Na ndio michuano ambayo inaanza siku ya Jumapili leo hii, kesho kutwa tu, ambapo michuano hiyo Tanzania wanawakilishwa na timu mbili kwa maana ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar, wenyewe wote wanashiriki kule, na tayari timu ya taifa imekwisha kuwasili kule, wameonekana wakifanya mazoezi jioni ya leo. Michuano ya CECAFA ambayo wakati mwingine kufanyika huwezi jua kama itafanyika au haifanyiki, kiasi kwamba ikija ikitokea mpaka mshikili kidogo wa ligi inatokea tokea ratiba inavurugika. Lakini michuano kwa namna tunaweza kuzungumza mwaka huu kurejea tena kwa CECAFA mara baada ya kusimama.
Ya, ni muda mrefu ambao umepita kabla mara ya mwisho michuano hii kuweza kupata nafasi ya kuweza kuchezwa. Na huwa naiangalia michuano ya CECAFA kama nafasi ambayo mnaweza mkawapa nafasi wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa kiasi fulani unaweza ukaifananisha na michuano ya CHAN, lakini ambayo inachezwa sasa kwenye huu ukanda wetu. Ni michuano ambayo mimi nilikuwa naichukulia kwa nafasi ya kuweza kuwapa vijana nafasi zaidi ili waweze kupata experience na exposure, waweze kufanya vizuri kwenye siku za baadaye. Tunawakilishwa na timu ya taifa kabla ya kikosi ambacho kilikuwa kinaelekea kule kutangazwa, tulikuwa tuna hamu ya kujua ni akina nani ambao wanachaguliwa, na watu walikuwa wanaona ni nafasi kwa vijana kuweza kupata nafasi ili waweze kwenda kupata uzoefu na iwe ni sehemu ya maandalizi ya kuwapa experience ya vijana kuja kufanya vizuri. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, vijana hawakupewa nafasi sana kama jinsi ambavyo tulikuwa tunategemea. Mwalimu Amininje amechagua kikosi chake na kwa kiasi kikubwa wameongezeka, ndio, lakini sasa tulikuwa tunataka kwa mfano ile timu ambayo inaandaliwa under 23 Kilimanjaro, kwa nini isingepewa hii michuano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanaenda kupata uzoefu zaidi?
Lakini Walter anaona kama vijana wameongezeka. Si Msonya alipiga mkwara.
Kwa hiyo ni platform nzuri sana ya wachezaji kuweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakaonyesha vipaji vyao na kupata challenge mpya. Ujio wa timu mbalimbali ambazo zinatoka nje ya ukanda, Libya, Zimbabwe walikuwepo lakini wamejitoa, ilikuwa ni addition nzuri kwa ajili ya kutoa challenge na kuona ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaboresha soka letu la Afrika Mashariki.
Unaiona Tanzania ikishaini kwenye michuano hii, James?
Mimi kwangu sikati sana tamaa, lakini naona kama itaenda kuongeza kitu kwao kwa kupata mechi za kiushindani, licha kwamba vikosi hivi vimekuwa, kikosi cha Tanzania ni kile ambacho kimekuwa kikirejea mara nyingi kikiwa kinaendelea, lakini mbele ya timu kama Rwanda ambao wako pamoja na wanaweza kutaka kutumia hii michuano kwa ajili ya maandalizi ya CHAN, na waona kama wao watakuwa na nani sana, na ukiwaangalia upande kama Uganda, lakini pia kwa upande wa Kenya wenyeji, ile nguvu ya kutaka kumshawishi coach, kwa sababu wachezaji wengi ambao wameitwa kwa upande wa Kenya si wale ambao wanacheza nje ya Kenya, ni wachezaji wale ambao wamemaliza ligi juzi, wamemaliza pale.
Kwa maana ya timu zote mbili lakini.
Kwa hiyo ni nafasi yao kutaka kuprove kujumuishwa miongoni mwa wale wachezaji nyota ambao wanakuwepo kwenye kile kikosi kikubwa. Kwa hiyo kuna malengo ambayo wenzetu labda wanaweza kwenda kuwa wanayafanya pale kwa ajili ya siku za usoni, lakini sisi inawezekana tulienda na mwalimu Amininje akawa anaenda kupita kufanya kile ambacho labda kinaweza kawa ni maandalizi kwa ajili ya Mayanga, na ndio maana unaona kikosi ni kile kile, ni watu wale wale amekuwa nao, labda anataka kuwaweka pamoja kwa muda mrefu na kujaribu kutaka kuwakomaza kupitia mechi za kiushindani, kwa sababu hii anaweza akaitumia kama platform, lakini akaja akiongeza baadaye, kama akija Samatta akiweka Msuva, inawezekana ikawa na nguvu. Lakini unazungumzia Kenya ambayo labda yenyewe ina nyota wengi tu ambao hawapo hapa. Unazungumza watu kama kina Olunga, kina Wanyama, unazungumza watu kama kina Jesse Were, yule dogo Marcelo anacheza fullback namba 3, lakini ukitoka hapo kuna kina Odhiambo.
Marcelo.
Kalaba anacheza Zesco. Hao ni watu ambao hawapo kwenye kikosi kwa kiasi kikubwa. Kenya hawajaita mchezaji yoyote ambaye si anacheza ligi ya ndani.
Kutoka
Wameita wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani ambacho labda kinaweza kuwasaidia. Kwa upande wa Uganda, mwalimu Moses Basena yeye pia amefanya kile kile kwa ajili ya maandalizi ya CHAN. The same na walichokifanya Ene yule wa Rwanda, kwamba wao kwa sababu wanajua wanaenda kushiriki kombe la CHAN hapo mwakani nchini Morocco, wao wametumia hii michuano kwa ajili ya kuandaa vikosi vyao.
fanya Rwanda. Anton Hey.
Hizi wiki mbili inawezekana zikawa zinawasaidia zaidi. Kwa hiyo Uganda na Rwanda mikuao naona kabisa watakuwa wamepata vipimo vizuri kuelekea huko. Na kwa Tanzania kama ilivyokuwa kwamba kocha yupo Tanzania bara, nazungumzia kocha yupo na amesema kabisa anaenda kule, ataenda kupima kwa ajili ya maandalizi ya ile michuano ya qualification ya AFCON 2019 ambapo michezo yake tutacheza mwakani kuanzia Februari mwezi wa 3, kuna michezo inafuatana hapo.
Yeah. Mwezi March.
Kwa upande wa Zanzibar, kikosi chao ni wakati wa kuonesha nuru kwa wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye vikosi vingine. Namuona kijana Hamis Selemani wa Tanzania Prison akiwepo, unaona wakina Abdalla Saif Karie wapo, lakini pia ni sehemu ya kujikomaza zaidi akina Mudathir Yahya. Ni nafasi nzuri kwao kupata nafasi ya kucheza na kuonesha kile walicho, wakina Mohamed Isa, wakina Ninja pia usiwasahau watu kama hao wapo, wanaweza wakina Mateo Anton wakapata nafasi ya kuweza kufungua ama kuonesha ule nguvu, kwa sababu hawa wao watapigana hapa, lakini kurejea timu ya taifa tena inawezekana wakawashawishi hata walimu ambao wapo upande huu ama Mayanja kwenye kikosi kikubwa akaweza kumjumuisha, kwa sababu
Mohamed Isa Banka. Ninja. Mateo Anthony.
Asante.
wengi wanacheza huku bara.
Asante James. Ni CECAFA hiyo ambayo ni kutaarifu tu kwamba itaruka hapa hapa kwenye chaneli hii hii michezo yote mpaka fainali kuanzia ufunguzi siku ya Jumapili mpaka siku ya fainali. CECAFA itakuwa live hapa Azam Sports 2. Kwa hiyo endelea tu kulipia kifurushi chako ambacho unakilipia siku zote uweze kupata uhondo huo. Na tuende kwenye mapumziko kidogo, afu tukirejea tutakuwa na Captain Michael Malue tupate rally kidogo. Na tumerejea tena mara baada ya kuangalia michuano ya kombe la dunia, lakini tukaangalia CAF walivyotoa zile pesa kwa ajili ya timu zile tano zinazowakilisha Afrika kwenye kombe la dunia, lakini pia tumeangalia CECAFA ambayo itakuwa ikiruka hapa hapa live Azam Sports 2. Sasa tunakuja kwenye rally, tuko na Captain Michael Malue. Captain, vipi bwana?
Salama, habari ya kwako?
Pole na vumbi la site.
Ndio maisha ya kule.
Wala Safari Classic Rally naambiwa imemalizika leo hii.
Yeah, Classic tunaita East Africa Classic Safari imemalizika leo mjini Mombasa. Mashindano yalianza tarehe 23 katika mji wa Nairobi, zikapiga section kadhaa nje kidogo ya mji wa Nairobi. Alafu tarehe 24, unajua mashindano haya yamechezwa kwa takriban siku 9.
Siku 9.
Sasa unaweza ukapata picha kwa siku wanacheza karibu kilomita 200 mpaka 300, ukijumlisha na zile transport section unapata karibu kilomita 400 kwa siku moja. Na kwa siku moja unaweza kawa unacheza section kama tatu hivi. Sasa section moja na kilomita 100 na section ya pili na kilomita 100 tena, section ya tatu na kilomita labda, yaani ukikuta pungufu utakuta kwenye 80, 60, lakini hivyo kwa ukipiga toto unapata ile unapata lile joto au ule ujoto joto jinsi ulivyo. Lakini classic rally, classic safari, maana tuondoe neno rally, tunaita classic safari.
Classic ni yale magari kwanza ya kizamani. Ndio maana unaona magari mengi unayoona hapo ni Porsche, Datsun, Ford Escort.
Sionioni zile hivyo kwenye hii kwenye
Huku hakuna. Huku hii sio rally, hii ni classic safari.
Safari.
Na safari inakuja kutokana na kilomita zake. Safari ina maana kwamba ni kilomita zinakuwa nyingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona unakuta kilomita 100. Kwenye rally huwezi kukuta kilomita 100. Kwenye rally utakuta section moja ina kilomita labda imezidi sana, labda kilomita 45, kilomita 35, kilomita hapo. Ukiongeza section nyingine mbili ndio unakuta hapo unapata nani nyingine. Kwa hiyo ziliingia Arusha. Ziliingia Arusha tarehe 24, zikacheza section mbili. Section ya kwanza baada ya kuvuka Namanga, wakaingia kwenda kucheza Longido, Baada ya Longido wakaenda kwenda moja kwa moja kwenda kucheza, yani unapiga Longido kuja kutokea Oldonyo Sambu.
Kidogo mwenyeji pale, mimi nakuelewa.
Unakujua eh? Longido Oldonyo
Oldonyo Sambu.
Oldonyo Sambu.
unaitwa Oldonyo Longido, alafu unakwenda kutokea Oldonyo Sambu.
Oldonyo Sambu. Maana yote Oldonyo ni lugha ya Kimasai, maana yake ni mlima.
Ni eneo lenyewe, ni mlima.
Kwa kuna mlima
Kwa wanauzunguka ule mlima.
Yeah.
Kwa hiyo ni section ambayo ukipita kuanzia Longido unaweza ukajikuta unakwenda kutokea mkoa wa Kilimanjaro na unaenda kutokea wilaya ya Siha kule mpaka unaenda
Yeah. Siha.
juu kule.
kutokea Sanya Juu.
Yeah.
Lakini katikati pale kuna njia unaingia, una divert pale ndani pale Siha, wilaya ya Siha ile unaingia ndani unakuja kutokea Oldonyo Sambu.
Wanasema West Kilimanjaro, sijui wanasemaje?
Kwa hiyo ni section ya kilomita kama 100 hivi. Alafu wanakuja wanatoka wanaingia Ngaramtoni, wanakwenda mpaka Monduli. Wanakwenda kuanza section. Sasa unapata picha ya kutoka Longido kwenda kufika Monduli.
Monduli.
Unakwenda unakutana na section ya Monduli kwenda kutokea Longido. Kwa hiyo unaweza kuona njia jinsi gani unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutoka Longido tunapozungumzia Monduli, Monduli sasa ni njia nyingine, yani umehama, lakini kuna kilomita
Kwa wale ambao hawafahamu hii barabara, Longido ni barabara ya kwenda Namanga na Monduli ni barabara ya kwenda Babati.
ni barabara ya kwenda Babati. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unapita huko kwa kina Lowassa unakwenda mpaka kwa Sokoine kule kilomita 117.
Kwa Sokoine kule.
Barabara ni vumbi, unakatiza kwenye madaraja, kwenye milima, unateremsha, yani hivyo. Service ukitoka ukimaliza section kama hivyo unavyoweza kuona hapo. Huyu ni Mtanzania huyu mzee, anaitwa Mzee Jan Shah, ndio Mtanzania pekee anayeshiriki mashindano haya ya Classic. Mwaka juzi alishiriki na mwaka huu pia anaendelea kushiriki. Ana miaka 74 huyo. Miaka 74.
Bado anapambana.
Lakini sasa unakuja kuona hapo baada ya kutoka na huyu navigator wake ni Mkenya, Ravi Chana. Baada ya kumalizika hapo, ushindani ulikuwa ni mkubwa. Wapo madereva wazuri tu kutoka Kenya, kutoka Sweden, kutoka Swiss, kutoka Ujerumani, kutoka South Africa walikuwepo wakina Stig, wakina Jeff Bell South Africa, wakina hawa Kenya hapo wako wakina Baldev Chaga, wakina Onkarai, wakina Ian Duncan. Lakini ushindani jinsi unaweza kuona wakina Boldi, alafu unaweza kukuta kitu pekee unaweza kuja kuona sasa, utakuja kuangalia mbele jinsi mambo yanavyozidi kwenda nazidi kupungua. Tukatoka Arusha zikarudi Nairobi, Nairobi zikaenda Mombasa, Mombasa zikarudi tena Tanga kupitia pale nani
Tanga.
Kororo au?
Horohoro. Zikaingia katika section ya Amboni, zikaenda kutokea section ya Mkanyageni, yani Amboni Mkanyageni.
Kanyageni kuna mikonge sana pale.
Kwa hiyo unaingia wilaya ya Tanga mjini, unakuja kutokea wilaya ya Muheza.
Weza.
Ukitoka pale unatembea mpaka Maguzoni. Maguzoni unaingia ile section ya kilomita 155, ndo section ndefu katika East Africa Safari Classic. 155 unaingia Maguzoni, unakwenda Old Korogwe.
No. Tia mbali sana pale.
Unaingia ndani, unakwenda kuna vijiji huko vya Mndolwa.
Kwa Mndolwa, Maramba, Magoma.
Sijui Magoma huko, sijui unakwenda Mashewa, sijui umu unakatiza huko ndani ndani humu.
Mpaka unakuja kutokea barabara ya Horohoro tena.
Michael, kwa nini Watanzania hawajashiriki wengi kama ambavyo imekuwa kwenye rally, lakini huko kwenye Safari Classic imekuwa tofauti?
Kuna gharama zake kushiriki mashindano kama haya ziko juu kidogo. Zinafika karibu yani gharama za chini unaambia karibu milioni labda sijui 20, 30, lakini wapo watu fee zao zinafika mpaka milioni 50,
Mzee Gerard alikuwa anashiriki miaka ya nyuma.
60. Mzee Gerard yeye hajacheza hizi classic sana, lakini classic hizi anatamani kucheza na alikuwa mpango wake mwaka huu acheze classic. Kwa hiyo utakuja kuona hata ukiziangalia zile gari pale, hizo data tunazozungumzia, kuna gari inaitwa Triumph.
Yeah. Yeah.
TR7.
TRC.
Gari ni mtu na baba yake. Baba mtu anaitwa Frank Tundo, mtoto wake anaitwa Carl Tundo, Carl Flash Tundo. Baba ana miaka karibu naye 70 huko, mtoto wake ana miaka 44, wote wameshiriki. Lakini mwisho wa siku mashindano haya yanatupa bingwa au mabingwa wawili katika position moja. Kuna mtu anaitwa Richard Jackson na huyu mtu anaitwa Carl Flash Tundo. Walikuwa na mchuano mkali, na ukijaribu kuangalia huyu mmoja
Kwa ina maana Carl Flash Tundo amemshinda baba yake.
amemshinda baba yake. Na Richard yeye ni British, ni Mwingereza. Anacheza na Porsche 911. Unaweza kuiangalia gari yake hapo jinsi ilivyo. Ni moja ya gari ambayo kweli iliperform vizuri na sidhani kama gari ilimpa shida sana katika siku zote 9 ambazo ameweza kucheza, lakini hizi mistake za hapa na pale, ni mzee naye ukimwangalia, sijajua umri wake ni umri gani, lakini ni mtu mzima sana. Yaani Carl Tundo ni kama vile alikuwa anashindana pia na baba yake.
Carl Tundo ni raia wapi?
Carl Tundo yeye ni raia wa Kenya. Baba yake, unaona hizo gari mbili hapo, moja ya kwake, moja ya baba yake.
Yeah.
Huyo ni Carl Tundo, unaweza kuona hiyo ni gari yake. Ni gari ambayo ilitengenezwa Uingereza mwaka 1974 75.
Oh, kitambo sana.
Mpaka mwaka 81 ndio zilikuwa zikitengenezwa hizi gari Triumph TR7. Ni magari ya kisasa. Lakini mbaya zaidi kuna kitu kilitokea katika mashindano pale Arusha. Kama unavyoweza kumuona huyu anaitwa Jasmine Vora. Yeye ni mmoja kati ya wakurugenzi wa East Africa Safari. Alifariki katika tukio katika mashindano hayo. Alikuwa katika transport section anaangalia, anakagua magari, akapata ajali. Baada ya kupata ajali katika wale kuwepo na yeye ndio miongoni wa watu ambao walijeruhiwa na akafariki pale pale. Lakini mashindano yale wakasema tusimame au tuendelee, kukawa kuna huo mjadala. Lakini kwa kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanataka mashindano haya yafanyike. Kumbuka Kenya kulikuwa kuna vuguvugu la mambo ya
Yeah.
Ni uchaguzi.
uchaguzi. Magari takriban 30 yalijitoa. Magari 30 tu ndio yalibaki kati ya magari 60 yalikuwa yaanze. Lakini hakikisha kwamba hapana, mashindano lazima yafanyike mwaka huu kama tulivyopanga. Kwa hiyo akasema ili kumwenzi basi mashindano haya lazima nini yaendelee, na yeye tutampa kumbukumbu kwamba kutokuwepo kwake na kuwepo kwake, basi mashindano haya ni kumbukumbu kabisa kwa kumwenzi huyu mkurugenzi wa East Africa Classic Safari.
Yamalizie.
Malue, wewe ulikuwepo kule site haswa, na mbio hizi mara nyingi huwa hazipiti hizi barabara kubwa za magari yote, ni wanachepuka kidogo kuingia kwenye hizi barabara ambazo ni zile wilaya nyingine hazijaunganishwa kwa lami. Kwa mfano kama unatoka Rudi Korogwe uje utokee huku Amboni, hapa kuna wilaya unaipita hii mpya hapa, hii njia ya Magoma na nini. Watu huwa wanapenda sana kukaa karibu na barabara. Kuna elimu yote ilitokea kwa dakika moja kwa kufunga?
Ya, elimu lazima ifanyike. Wenzetu Arusha pamoja na Tanga. Arusha alikuwa mtu anaitwa Manmeet Singh, pale Tanga alikuwepo mtu anaitwa Hussein Mur, Makoroboi. Kila mmoja ndo alikuwa coordinator wa hizo maeneo.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima washirikishe usalama barabarani, kwa maana ya kwamba polisi walishirikishwa.
Polisi traffic.
Huduma ya kwanza kwa maana kwamba hospitali na huduma zingine za afya wanapita katika mitaa ile, wanapita katika vijio vya bodaboda, wanapita katika vijiji, wanatoa taarifa kwamba kuna mashindano. Hawakosekani wale vichwa ngumu, hawakosekani.
Wale ambao hawaelewi elewi.
Wawe mabodaboda, wawe madereva.
Michael, kwa kumalizia kipindi Jumapili saa ngapi? Saa 6?
Jumapili saa 6 watapata kila kitu. Tutaanza na kuangalia kile kilichotokea Arusha. Jumapili ijayo tutaangalia kile kilichotokea Tanga, kwa sababu sitaki kuwanyima uondo nikasema ni hivi, nataka
Tanga.
Uvi bana.
niwape kile kitu ambacho kimetokea pale Arusha. Tutakuja kuangalia kwa makini kabisa zile section mbili zilizotokea pale, ya Longido kwenda kutokea Oldonyo na Sports HD, lakini saa 3 usiku wanaipata katika Azam Sports
Sports HD eh?
Kwa hiyo tunakula vumbi, tunakula nini?
Na asante Walter, asante pamoja na Michael Malue.
2. Vumbi, vumbi, vumbi.
Ni rally hiyo ambayo utaipata siku ya Jumapili saa 6 mchana Sports HD, alafu usiku unakuwa unaipata kwenye Azam Sports 2. Kwa muda wote ulikuwa nami Pasco Kabombe, nilikuwa na James, lakini pia Walter na Captain hapa amekuja kutupa support kidogo. Mpaka wakati mwingine, lakini kwa sasa bye bye.